Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah?
Nipatie ulichokishika. Nasema nipatie ulichokishika. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Yaani sijawahi kuona mwanaume king'ang'anizi kama wewe. Je, nilishakwambia mara ngapi uache mazoea na mimi? Nimekwambia acha mazoea na mimi na uache mazoea na mwanangu. Haya, kilichokufanya mbebe mwanangu mimi nimekutuma? Je, naomba tusizoeane. Haya, naomba mwanangu. Sijui mijitu mingine ipoje. Ah.
Kuwa makini sana mwanao. Hapa kijijini sio kila mtu unamwona ni mtu mzuri kwako.
Najikuta na shanga, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata. Mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani?
Vitu nilivyokuagiza viko wapi?
Kwa nini unafanya kazi ya uzembe uzembe? Unawezaje kuondoka ukafika hapa na vitu hujaja navyo? Siwezi kufanya kazi na mtu mzembe mzembe kama wewe. Na nikikuagiza utekeleze kama mimi ninavyotaka. Haiwezekani utoke huko uniambie vitu umeshaviacha. Unaviachaje? Unajua umuhimu wa vile vitu wewe? Unajua umuhimu wa vile vitu? Hivyo vitu inatakiwa ukachukue vitu mara moja uje navyo hapa. Potea! Potea!
Vipi mzee, shikamoo.
Nini?
Nakusalimia.
Yaani mtoto mpumbavu kabisa wewe. Kuwa na wewe upande wako. Hivi, kwa nini unapenda sana kuingilia mambo ya watu wewe?
Ni mambo gani ambayo nimeingilia mimi?
Mambo gani? Hujui eh?
Ningejua nisingekuuliza mzee.
Hebu zungusha katika akili zako zote, zungusha ujue nini umeingilia mambo ya watu. Mbavu kabisa wewe. Sasa endelea hivyo hivyo, utaona kitachokukuta. Sogea.
Najikuta na shangaa, imani nashuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika, ila majaribu hadi nachoka. Licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata. Mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndoni?
Shangazi, mimi nashindwa kumuelewa je, ana matatizo gani? Kwa sababu nimemwambia sihitaji mazoea kati yangu mimi na mwanangu pia, ila bado anaendelea kunizoea. Sijajua hata anahitaji nini kutoka kwangu.
Imekuwaje kwani?
Jana nimemkuta kambeba mwanangu, na hapo hapo akanipa kikaratasi. Kukiangalia ndani nakutana na nywele na kucha. Sasa ndo kabisa sijaelewa kwamba anamaanisha nini, na zile kucha sijaelewa hata ni za nani.
Sikiza nikwambie mwanangu, hapa kijijini usimwamini mtu wa aina yoyote zaidi yangu mimi tu, shangazi yako. Sijui umenielewa? Na hasa huyo Jei. Yaani ni mtu wa kukaa naye mbali sana. Na hata mimi nikionana naye nitamsisitizia hilo swala. Unajua hapa kijijini umeondoka ukiwa mdogo sana. Hapa kijiji sasa hivi kimechafukwa. Yaani kijijini kuna mauzauza hapa. Kwa hiyo unapo mizunguko zunguko yako sijui dukani, sijui kisimani, unapopita pita huko. Sio mkute mtu aanze kusimamisha kukwambia maneno ya ajabu ajabu. Usimwamini, sawa?
Basi sasa shangazi, mimi nimekuelewa kwa sababu hapa kijijini mimi nakutegemea wewe tu, na ndo ndugu yangu pekee uliobaki kwenye hii dunia. Mimi nakusikiliza wewe tu.
Sawa, ndio maana nakupenda mwanangu. Haya, kaendelea na kazi zako.
Sawa shangazi.
Haya.
Unajua we ni binti mzuri sana, japokuwa sijaona sura yako kiukamilifu, naona tu vimacho macho, kipua kwa mbali, hivyo umenivutia uwe shemeji yangu. Kakaangu anaangamia kwa kukosa maarifa.
Amempenda binti ambaye ameachika, na isitoshe ana mtoto mdogo. Mimi sijapendezwa na hichi kitu. Kama utaniruhusu, naomba nifunulie sura yako nione kwa ujumla, ili nikamshawishi kaka yangu aje akuoe wewe uwe shemeji yangu. Naomba fanya hivyo.
Subira, tayari ushachelewa, maana ulifanya maamuzi bila kufikiria. Ulitumia jaziba sana kwenye maamuzi yako. Mtu unamtafuta sina majibu kamili, ila anavyosikia sikia atakuwa ameshaondoka, ameenda kijijini, na huko kijijini ameenda kumtafuta Laika, na sifahamu kama ni kijiji gani. Huenda ningekuwa nafahamu kijiji ambacho ameenda ningekusaidia. Kwa hiyo kwa hapo takuwa sina msaada. Sema nachokuomba, jitahidi sana kuwa na maamuzi ambayo yatakuwa ni mazuri kwenye maisha yako, la sivyo utakuwa unapitiza kila kwenye maamuzi yako, utakuwa unafanya sio sahihi.
Soni, ni kweli nimekiri kwamba nimefanya makosa, ila sihitaji tena kurudia makosa, na ndio maana namtafuta Loni. Bado namuhitaji, naomba unisaidie kuniambia kwamba ameelekea kijiji gani.
Kwa kweli kijiji alichoenda mimi nakikumbuka tu kwa jina kwamba kinaitwa Iteblanda, ila sijui ni wapi na sijui unaingiliaje mpaka kufikia hicho kijiji. Ila Subira, kwa nini usiheshimu maamuzi yako ukaacha masuala ya Loni ukafuta kabisa hizo mada, eh? Unajua mimi mwenyewe sijaoa, niko single. Kwa hiyo tukiishi pamoja mimi na wewe itapendeza zaidi, kwa sababu hata yule mtoto mimi nitamlea, niko tayari. Mimi nina nguvu, naweza nikapambana. Huyo dogo akalelewa kwenye maisha ambayo yalikuwa ni mazuri. Nipo baba mlezi hapa.
Niliyajua hayo Soni. Mwanzo wa maongezi ulikuwa mtu mzuri, lakini umeshabadilika. Siwezi nikafanya huo upuuzi unaohitaji.
Nashangaa imani nashuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata. Mtoto.
Umeanza lini kusimama na wanaume? Unapewa kazi za msingi unashindwa kuzifanya, unafanya upuuzi tu wewe. Yaani unisikie kwa umakini mpuuzi wewe. Endapo utakitoa hicho kitambaa na mtu akaiona sura yako, itakuwa ndo mwisho wa kuiona hii dunia. Mpumbavu wewe. Potea hapa. Toka!
Nashukuru kwa kuweza kuitikia wito wangu na kuja hapa. Na lengo kuu la kukuita hapa ni kuweza kukuelezea hisia zangu ndani ya moyo wangu. Angel, kiukweli katika kijiji hichi wewe ndio nilotokea kukupenda sana. Nakupenda Angel.
Yaani unafurahisha kweli.
Kwa hiyo kwa unavyodhani mimi unaweza ukaniita nikaja kuitikia wito wako? Hapa nimekuja kwa sababu moja tu, nahitaji kujua zile nywele na ile kucha ni za nani na ulikuwa unazipeleka wapi na kuna sababu gani ya kunipa mimi siku ile?
Kiukweli zile nywele na kucha zilikuwa ni za mtoto wako.
Za mtoto wangu?